Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Karibu niweze kukaribisha, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na Michael Sarpong, Yacouba Songne wapunguza presha Yanga, Saido awekwa chini ya ulinzi. Sarpong, Yacouba wapunguza presha Yanga, Saido awekwa chini ya ulinzi. Basi niweze kukusihi tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukikita kambi kunako klabu ya Young Africans, ambapo unaambiwa ya kwamba zikiwa zimeweza kusalia siku mbili pekee kabla ya kuweza kuwavaa Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Bara, presha imeweza kushuka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya wachezaji watatu kati ya wachezaji wanne waliokuwa majeruhi kuanza rasmi mazoezi ya pamoja na nyota wenzao, ambapo kwa siku ya leo wanatarajiwa kusafiri na kuelekea pale maeneo ya Mbeya tayari kujiandaa na mchezo wao wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ambapo nyota walioanza mazoezi na wenzao wanaojiandaa na mchezo wa Mbeya City ni beki wa kati wa klabu ya Young Africans Dickson Job. Kumbuka nyota huyu ameweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha dogo la usajili akitokea pale maeneo ya Morogoro ambapo alikuwa anakipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar. Yupo pamoja na washambuliaji Yacouba Songne, Michael Sarpong pamoja na kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza, ambapo Saido yeye ameweza kuwekwa chini ya uangalizi wa madaktari wa klabu hiyo ya Young Africans. Saido ambaye amehusika kwenye mabao matano ya Yanga akifunga mawili na kuasisti mara tatu, bado anasumbuliwa na matatizo ya misuli ambayo aliyapata kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo nyota huyu aliweza kusajiliwa na klabu ya Young Africans kunako dirisha dogo la usajili na ameweza kuitumikia Yanga katika michezo mitatu kati ya michezo 18 iliyoweza kucheza klabu ya Young Africans, ambapo michezo hiyo ni mchezo kati ya FFC, Dodoma Jiji pamoja na ule wa Tanzania Prisons, ambapo tuliweza kushuhudia sare ya kufungana goli 1-1 na Yanga wakaweza kukusanya pointi 1 kati ya pointi 3 na kuweza kusalia kunako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 44, na huo ulikuwa ni mchezo wao wa 18, na mchezo wao unaofuata ni mchezo wa 19, ambapo klabu ya Young Africans itakuwa inashuka pale uwanja wa Sokoine kuikabili klabu ya Mbeya City, ambapo Yanga kwa upande wao watakuwa ugenini, huko Mbeya City wao wakiwa nyumbani. Na niweze kukumbusha tu raundi ya kwanza tuliweza kushuhudia klabu ya Young Africans iliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, na goli la klabu ya Yanga liliweza kuwekwa kupachikwa kimiani na beki wakati wa klabu hiyo ya Young Africans, hapa namzungumzia Lamine Moro, nahodha wa klabu ya Young Africans. Sasa akizungumzia hali ya nyota wao, meneja wa kikosi cha Yanga Afisa Saleh amesema kwamba kikosi hiko kinaendelea na maandalizi ya mwisho tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Nikimnukuu alisema kwamba kikosi chetu kinaendelea na maandalizi ya mwisho ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Tunashukuru kuwa kati ya wachezaji wanne waliokuwa na majeraha, watatu tayari wameanza mazoezi ya pamoja na wenzake. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba Sarpong, Yacouba na Dickson Job wote wako vizuri, aliyebaki ni Saido ambaye bado yupo chini ya uangalizi wa madaktari wanaoangalia maendeleo yake, alisema meneja wa klabu ya Young Africans Afisa Saleh kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa kunako kikosi hicho cha Young Africans na kusema kwamba kikosi kwa sasa hivi kiko vizuri na nyota wanne waliokuwa wanasumbuliwa na majeraha watatu wameweza kuwa vizuri na aliyesalia bila chini ya uangalizi wa madaktari ni nyota Saido Ntibazonkiza. Yanga ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara na pointi zao 44 walizoweza kukusanya katika michezo 18 waliocheza mpaka sasa, wakishinda mechi 13 na kuweza kutoa sare kwenye michezo mitano ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tukisalia kunako kikosi hicho cha Yanga, Bakari Mwamnyeto nahodha msaidizi wa kikosi cha Yanga pia naye ameweza kurejea kambini baada ya kuwa na ruhusa maalum kutokana na matatizo ya kifamilia aliyoweza kuyapata. Mwamnyeto ambaye amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu na Lamine Moro ambaye ni nahodha safu yao ya ulinzi ni namba moja kwa kuweza kuruhusu mabao machache, ikiwa imeweza kucheza jumla ya mechi 18. Safu ya ulinzi klabu ya Young Africans imeweza kuruhusu mabao 7 pekee, huku watani zao wa jadi Simba wakiwa wameweza kuokota jumla ya mabao 8 baada ya kucheza michezo 17 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2020 2021, ambapo kwa upande wa klabu ya Young Africans wenyewe wanaongoza ligi wakiwa na pointi 44 wakifuatiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na klabu ya Azam FC. Chini ya kocha mkuu Cedric Kaze amekuwa na uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza na nyota huyo ana bao moja pia kibindoni kati ya mabao 29 ambayo yamefungwa na timu hiyo inayoongoza ligi ikiwa na pointi 44, na hakuwa sehemu ya kikosi kilichoweza kumenyana na African Sport ya Tanga kwenye mchezo wa kirafiki ambapo timu hiyo iliweza kupoteza kwa kuweza kufungwa bao 1-0, na mchezo wao wa ligi unaofuata ni dhidi ya Mbeya City unaotarajiwa kuchezwa Februari 13 uwanja wa Sokoine pale maeneo ya Mbeya, na nyota huyu anatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi hicho cha Young Africans kinachonolewa na kocha mkuu Cedric Kaze pamoja na kocha msaidizi hapa namzungumzia Nizar Khalfani ambaye aliweza kuchukua mikoba iliyoweza kuachwa na Juma Mwambusi. Na kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto mwenyewe ameweza kuhusika kunako goli moja kati ya mabao 29 yaliweza kufungwa na klabu ya Yanga, huku beki mwenzake wakati au nahodha wa timu hiyo ya Yanga hapa namzungumzia Lamine Moro, kwa upande wake ameweza kuhusika katika mabao 4 pamoja na kuasisti bao moja na akiwa ni kinara wa kufunga katika upande wa mabeki akiwa na mabao 4 na asisti moja.